Kufanyika dhabihu iliyo hai juu ya msalaba, akapata hiyo hukumu. Ile hati ya mashtaka ikawa batili kuanzia hapo. Zile nguvu zilizokuwa zinatukandamiza sisi za enzi, hapo anazungumzia kuanzia shetani na wakuu wake walio karibu na yeye na wengine aliyokasimisha mamlaka yake kwao kwa ajili ya kuendesha ufalme wa uovu dhidi yetu katika ulimwengu wa asili. Zile nguvu alizokuwa anazitumia, ule uhalali aliokuwa nao, kwa sababu tulikuwa tunashtakiwa na hati ilikuwa valid. Kwa sababu hati imebatilika, maana yake na uwezo wa kuendelea huyo aliyekuwa ni mshtaki wetu wa kutukandamiza na wenyewe umepoteza uhalali wake. Kwa lugha nyingine, nguvu hizo zimevunjwa utendaji wake, kwa sababu uhalali wake kisheria haupo tena. Habari ya mjini ndio hii. Kitu Yesu alifanya msalabani dhidi ya muovu wa ulimwengu huu ambaye ni Mungu wa dunia hii, alichofanyiwa pale msalabani na zile enzi zake na mamlaka zake, nguvu yake ya ukandamizaji na utesaji ilivunjwa pale, ilibatilishwa pale. Lakini haikuishia hapo. Anasema kwenye mstari huo, anasema akazifanya kuwa mkogo. Yaani akazifanya kuwa mkogo, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa lugha nyingine anasema aliwafanyia mfano hadharani, akiwaonyesha kama mateka katika msafara wake wa ushindi, akiwashangilia kupitia msalaba.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.